Naam, siku ya jana bwana, klabu ya Young Africans weza kutambulisha jezi zake mpya za msimu wa mwaka 2022 na mwaka 2023. Na mara tu baada ya kutambulishwa jezi hizo, mengi yamekuwa yakizungumzwa na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu, lakini pia mashabiki wakisema kuwa jezi hizo zina mambo mengi sana, lakini pia wengine wakizisifia kuwa ni jezi nzuri na zinafaa. Na hali imekuwa tofauti sana kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Yeye ameweza kuziponda jezi hizi za mtani na aliweza kusema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alishare picha yake moja akiwa huko Misri kwenye mazoezi, ambapo tunafahamu kuwa klabu ya Simba imetia kambi huko kwa ajili ya kujifua kwa msimu ujao wa mwaka 2022 na mwaka 2023. Yeye alishare picha hiyo na kuandika kuwa nimevumilia, nimeshindwa, acha tu niseme ni mbaya. Vaa lakini ukijua kuwa umevaa kitu kibaya, na ukivaa unanyata. Na sidhani kama CAF watakubali uniform zenye miundombinu, maana nimeona mpaka machinjio ya Vingunguti na dampo la Kinyamwezi. Ni mbaya mpaka aibu tunaona sisi. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Yeye ameweza kuziponda jezi hizi za mtani mara baada ya kuzitambulisha siku ya jana. Wewe una maoni gani kuhusiana na jezi ambazo klabu ya Yanga imezitambulisha siku ya jana? Lakini pia tusubirie tuone klabu ya Simba pia itatoa jezi za namna gani, maana maneno ambayo ameyasema Ahmed Ally ni kama vile anajiamini kwa kile ambacho wao wataenda kukifanya katika msimu huu. Hii hapa ni Active Media, sehemu nzuri kabisa kupata stori zote za burudani, michezo, lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Kama bado haujatufuatilia au bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa ili kuwa unapata notification ya kila habari ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa.